Finally, the Linda Mwananchi team is in the city of Kisumu. Wamelala na wamekaa kwa hoteli ya Siala Resort. This is what we are saying. First of all, hizi kanisa zenye zinatumika na wanasiasa na hizi hoteli zinatumika na wanasiasa huko kwetu, hizo hoteli na hizo kanisa zitachomwa zote. In fact, those churches will be burned na hizo bishops zao ndani because haiendelei vizuri. Linda Mwananchi, Uhuru Kenyatta, unatuma watu wako kukuja kwetu kutuchezea na kutuchezea shere, haitawezekana. So people wamejipanga, nyie endeni kwa uwanja. We know when to join you. We know when to join you. Just go to the field. Tunakuja. Si ati nyie endeni kwa kiwanja. Endeni tena, endeni peacefully, mjae kwa kiwanja. Tena mjae hadi pomoni. We have seen mko na goons pia nyinyi. Our goons wako na advanced weapons. They will deal with you thoroughly. Team Linda Mwananchi, tusionane hapo Kisumu. Watu wasionane Kisumu macho kwa macho. Ni mbaya. Wacha tukutane kwa uwanja. Sisi pia tunaenda uwanja, pia sisi ni watu na lazima tuta infiltrate the meeting later on. Lazima tutaingia kwa uwanja. To kwachope pap joluo wach en achiel. Ng'ado gidhi. Ok wadwa winjo gik ma ichwado tidhi. Tugo moro ma ji tuge pap no ok wadwa e pap kanyo. En chwado to gidhi. Ichwado tidhi.
Hey, Orengo Market yawa. Orengo Market. One time. Hey! One time. One time. One time. Asanteni sana watu wa Kisumu. Hey, one time. One time. Hey! Hey,
Kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, usikwae. Hata ukipata guru kwa barabara, usikwae. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda kwa rally. Tutoke hapa tuende kwa rally. Tutatembea, tutaenda mpaka kwa rally. Sawa sawa? Wale watu ni wachache. Watu wenye tuko nao hapa ni watu kama over 10,000. Hawawezi hao watu. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Haya, Wakristo wenzangu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya saa, mimi sina mambo mengi, ile naweza sema tu kwamba mimi shetani alituma majambazi waniue pale Acacia, lakini nimerudi hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo Pastor, mimi nashukuru Mungu kwa kunipa uhai. Nasema mambo mengi tutaongelea kwa uwanja. Asanteni.
Asante sana. Nimesahau mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Samuel Atandi, umetoka kule Siaya, unakuja kupanga watu Kisumu, unataka watoto wetu wauliwe. Tunawajua wote, tunawajua wote. Mnatumia huyu jamaa bodaboda anaitwa Jacob, mnatumia watoto wetu kuua watu. Mheshimiwa Atandi, wacha kuleta ujinga yako Kisumu. Kama una support two term, kaa tu kwa two term. Sisi wacha tukae kwa hii term yetu moja. Mwananchi huyu atadecide anapigia nani kura. Wacha tuchukue nafasi kuita mheshimiwa seneta kijana wetu shupavu kutoka Nairobi na Bungoma na Kenya nzima, kaka yetu Edwin Sifuna.
Asante sana kwa wote ambao umefika kwa misa hii ya kanisa la Triumphant. Nataka niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na ndio wajue hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Lazima wajue tumefika. Mimi yangu itakuwa jambo moja peke yake kwa sababu ya muda. Nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Babu, ulituambia unatuleta nyumbani utuonyeshe mahali maisha yako yalianzia. Na nataka niseme Bishop kweli Mungu anaweza kukuinua.
Maskini, uwe mtu mdogo, saa hii tunatarajia Babu Owino awe gavana wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakazi wa Kisumu, na vile mhubiri ametuambia hapa, safety is the enemy. Ukikuwa mtu muoga huwezi kuleta mabadiliko katika taifa hili letu la Kenya. Wametutishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani, manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza muko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku nyingine aseme yake na waondoke waende. Na zaidi, nyinyi ndio watu ambao mmeumizwa zaidi katika taifa hili letu la Kenya. Tumeona picha ya watu wanatolewa kwa manyumba hapa Nyalenda, wanapigwa na polisi bila makosa yoyote. Watu wetu wengi sana hapa Kisumu wameuawa. Nyinyi ni watu wa kusimama na haki, na huo ndio mfano ambaye Baba Raila Amolo Odinga alitupatia, na sisi tutafuata hapo hapo. Mwisho kabisa, nataka niseme asante kwa watu wa Kisumu kwa sababu baada ya wale majambazi kuvamia ndugu yetu Osotsi, watu wa Kisumu ndio walitoa majina ya hao vijana walifanya hiyo kitu, wakatuonyesha mahali wanaishi, wakapelekwa kukamatwa na wakatuambia mfadhili wao ni nani. Asante kwa kushikilia mtoto wetu bwana. Asanteni sana watu wa Kisumu. Mungu awabariki, mengi tutasema kule nje. Asante sana. Ngoja kidogo baba. Unajua kuna ombi limetolewa hapa na kanisa. Hawa viongozi wametembea na bahasha kidogo hapa kwa ajili ya mradi ambao unaendelea wa kanisa. Na pia mhubiri alikuwa amesema mama yetu wa hii kanisa anataka kunisalimia. Labda nataka nibarikiwe hapa sasa hivi. So naomba mchungaji aje pamoja na mke wako ili uweze kupokea hii sadaka yetu kidogo, alafu mturuhusu tuende kule kwenye kiwanja. Dakika moja tu tafadhali. Haya, asante sana, Mungu awabariki. Nataka sasa nimkaribishe kiongozi wetu Party leader Marwa, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, karibu.
Akiana losi dholuo mondi. Awachi dholuo mondi. Jonyalenda untie. Jonyalenda man ka oting'na badgi. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa napigana kwa siasa kali sana, na kuna vijana wa Nyalenda walikuwa wananisaidia kwa hiyo vita. Mmoja yao ni Caleb. Caleb yuko wapi? Caleb. Huyu kijana tumepiga nao vita nyingi sana, miaka 20 tumefungwa na yeye, lakini bado yuko imara. Anataka awe MCA, mpatieni yeye kura. Kotina nikae, Kotina nikae, Kotina yuko hapa? Ah, Kotina Poro awacho ne jothurwa uwinja uwinja wach mar party leader nyaka chak bedo party leader ma kanisa makwongo bire Nyalenda ka. Tangu niwe party leader ya ODM, hii ndio kanisa la kwanza ambayo nimekuja kuabudu. Kwa hivyo mimi nafikiria tumebarikiwa. Babu, wale watu uliwataja, umesikia babu ametaja viongozi wengine. Naomba zile pesa walipata kwa Ruto, hizo pesa warudishe, warudishe. Wakina Atandi, wakina Oron, rudisheni pesa za Ruto, hatutaki pesa za Ruto. Koro, Koro! Koro! Wadhi koso ok wadhi? Wadhi koso ok wadhi? Kirani uyiego? Kirani uyiego? Kirani uyiego ting'na badi malo. Omiyo wamor, wadhi pap, kendo bi pap wabed kanyakla. Asanteni sana.
Wewe kawuono chunga chunga kanyo.
Leo ndio nimeamini original Wajaluo hawawezi wakanunuliwa na William Ruto. Guys, imagine Babu Owino akiwa na timu yake ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Sifuna. Imagine wamemanage kupenya ndani ya Kisumu guys, wakaenda hadi Nyalenda guys, kwa kanisa ya Nyaori Church. Unaona? Na let me tell you guys, mapokezi ya hawa Linda Mwananchi yalikuwa makubwa. Imagine usafiri Kisumu. Imagine, wacha nikuambie, ulitatizwa. Yaani hii siku ya Sunday waliitenga ikue kama makumbusho ya Raila Odinga. Let me tell you guys, mimi sijawahi ona kitu kama hii. Imagine after bloggers wamelipwa, imagine waweze kutarnish jina ya Babu Owino na timu yake ya Linda Mwananchi, wakisema ya kwamba ati wasijaribu kukanyaga Kisumu. Imagine wakikanyaga Kisumu itakuwa damu, Kisumu itakuwa damu, mara zitakuwa zinaokotwa kwa barabara. Unaona, mimi nilikuwa nadhani wakina Sifuna wataogopa. Imagine ile uoga yenye waliingizwa during the week na watu wa two term, sikudhani watadhubutu kukanyaga Kisumu. Kisumu inajulikana my friend, mahali watu wanamwaga damu. Imagine watu wako na marungu, wako na mapanga, wanasema jaribuni. Na mnakumbuka vile walifanyia seneta wa Vihiga kwa jina Godfrey Osotsi. Hata kama ni nyinyi guys, mnaweza kukanyaga Kisumu, mnaweza mkakanyaga Kisumu. Lakini let me tell you, jana Team Linda Mwananchi walikuwa Vihiga, walikuwa Vihiga ladies and gentlemen, wakafanya rally yao Kisumu vizuri my friend, wakaenda hadi Luanda, na walipomaliza guys, wakasema tusipoenda Kisumu tutakuwa tumeangusha Raila Odinga. Hata kama tutakufa Kisumu, wacha kwanza tuende tuchukue blessings kwa kaburi ya Raila Odinga. Imagine Sifuna alifunga safari akaenda moja kwa moja hadi Bondo Kang'o ka Jaramogi Oginga Odinga. Wakaenda na maua wakapeleka kwa kaburi ya Raila Odinga. Wakaambia Raila Odinga, Sifuna akaongea na kaburi akaambia Raila Odinga, wewe uliniambia ya kwamba hauwezi kukubali Ruto asimame tena, lakini Wajaluo wenzako wakina Gladys Wanga, wakina Joho na ndugu zake, ndugu yako wamenunuliwa na Ruto. Sasa hivi wanataka chama chako kipotee. Mimi nilisema ni heri nikufe, lakini sitakubali chama chako kipotee baba. That's why kesho mimi naenda wapi? Naenda Kisumu tukiwa na James Orengo. James Orengo mwenye muliishi kupigwa na yeye wakati mulikuwa munapigania uhuru wa Kenya. Tutakuwa na yeye Kisumu, kama ni kukufa tutakufa, wacha tuuawe. Imagine. Imagine guys, amini usiamini, wakati niliona Sifuna ametokelezea kwa roundabout ya Kisumu Boys, ladies and gentlemen, anaingia Kisumu, alipokelewa na watu wale magoons wenye na mbao walikuwa wanawaprotect, walikuwa na mapanga, walikuwa na miini my friend. Wanasema watu wa Two term wajaribu kukuja hao magoons, tutadeal na wao. Wacha Mjaluo uwe Mjaluo mwenzake, ijulikane ya kwamba hatutakubali. Wale Wajaluo wameuliwa Kisumu ni wengi sana. Wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati aliiba kura, unaona, wakati wa Chebukati Wajaluo waliuawa, watoto wa watu walikuwa wanatolewa Nyalenda kwa manyumba, wanauawa na mapolisi. Alafu tena wakati Babu Owino, damu ya Mjaluo, wanakuja kukomboa Wajaluo, ati magoons wanalipwa shilingi 200 200, ati waende waue watu mpaka wamwage mara kwa barabara. Walisema hapana, walisema hapana, magoons walisema hapana. Hebu imagine, hakuna hata askari mmoja, hakuna hata gun mmoja amedhubutu. Wale goons walijaribu kujaribu kufanya walitolewa na mapanga, walitolewa na mapanga, wakaambiwa Sifuna, wakati baba alikufa aliwachia Sifuna blessings, kwa sababu sasa hivi hakuna Mjaluo saa hii mwenye anataka kusimama kiti cha urais. Hakuna, hakuna. Wanataka chama cha ODM kimezwe na Ruto. Unaona, wanataka chama cha ODM kimezwe na Ruto, and this is the reason why unaona Babu Owino yeye hana haja na upresident saa hii, yeye ako tu na haja na chama cha upresident, unaona. Lakini Sifuna, hata kama Sifuna hata simama useneta, lakini ni heri Sifuna abaki kuwa opposition leader. Na opposition leader, wakati umekanywa kwenda mahali, lazima uende ndio ili watu waone una nguvu kiasi gani. Sasa hivi nimeona Sifuna saa hii akiambia Wakenya siku fulani tunaandamana na hakuna watu kwenda kazi, watakumbuka hii siku ya leo na watasema hatuendi kazi, kwa sababu amepruvia Wakenya ya kwamba ameingia katika ngome ya Wajaluo. Hey, ngome ya wauaji. Hey, guys, Wajaluo huwa wachezi, Wajaluo huwa wachezi. Wajaluo ni watu wenye na ambao wakiamua ni maandamano, let me tell you, hauwezi cheza. Lakini Sifuna wameenda, Babu Owino ameshuka kwa gari, amebebwa, amerisk maisha yake, lakini Wajaluo wamemwambia wewe ndio wetu. Watu wa tutam kuja hapa tuone, wacha tuone, wacha tuone. Wakati wanalipwangwa pesa na Ruto, wanakulanga peke yao. Wakenya tunateseka sisi wote, mafuta imepanda kila mahali, watu wa pikipiki mafuta imepanda kila mahali. Wale watu wa pikipiki walilipwa pesa ati wazuie wakina Sifuna, walikula hiyo pesa wakasema watafukuza Sifuna, lakini wakati Sifuna amekuja, in fact wao ndio wametumia hizo rungu walinunuliwa kuprotect nazo Sifuna na Orengo na wakina Osotsi. I am telling you, I'm telling you, ni mbaya. Kisumu ni mbaya, Kisumu ni mbaya. Mimi kama Jackson, wacha nikuambie guys, nimefurahia sana, nimefurahia sana. Let me tell you, Raila Odinga amepigania hii nchi bwana. Raila Odinga amepigania hii nchi. Imagine chama yake inataka kumezwa na ndugu yake mzee, mtu mkongwe, akili imeacha kufanya kazi. Imagine wamepewa pesa. Imagine Gladys Wanga amepewa pesa. Imagine magoons wa kina Gaucho, zile pesa zimemwagwa Kisumu. Guys, mapanga zenye zilikuwa zinaonekana huko zilikuwa mpya, vitu zimenunuliwa ndio ili Sifuna sikanyage. Lakini my friend, zile pesa walipewa, hata walienda wakanunua nayo unga na sukari na mboga ya hiyo siku na ikaisha. Na wakaenda pale Kisumu pale wakaenda wakaitisha ugali na kichwa samaki. Kichwa samaki yenye ilikuwa inauzwangwa 150 na kaugali namna hii, siku hizi ni 200. Maisha ni ngumu, na hata hiyo 200 yenyewe kupata ni shida. Alafu mnajaribu kufukuza mtu, mnataka kuua mtu mwenye anataka maisha irudishwe chini, at least Wakenya wasikie mzuri. Mtakuwa mko na kichwa mzuri nyinyi kweli? Mtakuwa mko na kichwa mzuri kweli nyinyi? Wajaluo wenye na ambao wamesimama na Sifuna, Wajaluo wenye mmesimama na Babu Owino, nawaambia manzee, hii Kenya lazima tushikane. Hii Kenya lazima tushikane. Waluya wako tribe ngapi? Wako tribe 18. Yes. You can imagine na Wajaluo nyinyi ni wamoja tu, Wajaluo tu mko tu Wajaluo moja. Sasa you can imagine Waluya wote wako against Ruto. Alafu nyinyi hata Mudavadi mwenyewe Vihiga hatambuliki.
Alafu this is the only chance ya kutoa Ruto kwa madaraka. Alafu nyinyi tena mnataka kupiga ati mnasema ati Ruto, Ruto, Ruto kitu gani? Ni mbaya guys, ni mbaya. Ni uchungu sana hata kwa mzazi. I hope mnanipata vizuri.
Jua mambo, kazi ya siasa sio kazi rahisi. Mimi nasema wanasiasa wanaporopoka tu hapa na pale, lakini sio rahisi. Mtu ajitokeze aende kufanya kazi kwa wananchi. Sasa ndio maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tunajenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda kuweka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Na tulikuja mahali papo sisi tuko hapo. Sasa tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi wa mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu kukaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi na hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi. SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tufunguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time. What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927, kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi Panda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine, unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Baadaye pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake imeweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu mnaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia? Wamejibu wewe jamaa. Si wametoa majibu? Si wametoa majibu? Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Si unasema Raila ni mzee sana? Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani. Akae nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki. The clergy and all those who have come to help us to escort our brother. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ wega. Hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. I'm in a rush because I'm going to have to board a plane in the next 1 hour at the airport. That's why I was very, very impatient there. But I was here last Saturday, and I said I would come today for this particular occasion when we are escorting our brother. And we are happy to welcome our visitors from Germany. Willkommen hier und herzliches Beileid auf den Verlust eures Vaters. Okay. Er war ein großer Freund von mir. Und wir haben uns über 60 Jahre getroffen in Deutschland, in Leipzig. I was just explaining to them, I'm welcoming them. It is now, I was just calculating, and I found it is exactly 61 years ago when we first met with my brother here. I was ahead of him there by 2 years. And as has been said, I met his elder brother, Charles Mburu Miano. He was already in his third year at the University of Dresden when I went there. But we met in the city of Leipzig. If you follow Bundesliga, there's a club there called RB Leipzig. That is from our town. That is where we were doing the preparation to go to university. You have to go there and pass the German university entrance examination, where you can then be admitted to a German university. So Francis followed me, and we welcomed him, and we had a very good time with him those days. From then, as you have seen, he went to Dortmund. And then after that, he went to Freiburg, where he studied and eventually got his PhD. This is a true Kenyan who is somebody who is very, very moderate and is very welcoming. I did not know because when I met Mumbi, she was Mumbi Ngaru. Little did I know that she was the wife of my friend. It took a very long time. And when we met with him, we were speaking German. Mumbi, of course, was not understanding what we were saying. We were backbiting her. But he was somebody who was very professional in his work. We've seen the kind of things that he has done after he came back to Kenya. But he also worked in Germany and had a family in Germany. And I'm happy to see that Mumbi has been able to welcome this German branch of the family. And that's why I'm saying willkommen nochmal hier. Kenya und auch hier in Thika. Fühlen Sie sich zu Hause. Yeah. So I'm happy. I wanted to say many other things, but because I'm in a rush, I'm going to leave this for some other time. But Mumbi is somebody who's very committed to her work. She has a true Kenyan spirit of nationalism. Ethnicity is no issue to her. She thinks a Kenyan. And you know, a number of Kenyans have got this disease of thinking first as a member of this tribe or this clan before they become Kenyans. And I've been trying to tell Kenyans, think first as a Kenyan before you become a member of another community. You become a Kikuyu, Luhya, Mkamba, and so on. That is when we are going to develop a country. I'm saying this because I lived in Germany. Germany was a country that was very divided. They had different kingdoms, which are basically ethnic. Bavaria, Bayern, that's where Munich is. That's a tribe. Prussians, that's where Berlin is. We call Preußen. It was another kingdom. Saxony, where Leipzig is, was another kingdom. Hessen, where Frankfurt is, is another kingdom. Then Rhineland, where Cologne is, is another kingdom. Then Hansa, Hamburg, those areas. Mecklenburg, and so on and so forth. And for 33 years, one time, they were fighting against each other. The call is called, in German history, Dreiunddreißigjähriger Bürgerkrieg. It is only a prince of Prussia called Otto von Bismarck who came out with his centurions, physically, forcefully united these different nationalities and created one united Germany, and said that if you don't work hard, the English and the French are going to look down upon you like second-class Europeans. So introduced what is known as Iron Rule in Germany. Work or you're disciplined. And that is the basis of Teutonic discipline that we have today. Today you see a German telling you, look at Mercedes-Benz, look at BMW. No Italian can make that. No Englishman can make that. Because of that discipline. And that is what we've been trying to tell Kenyans. Think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Jaramogi is the one who stood up in parliament and said that Jomo Kenyatta and all those who detained with him were and are the true leaders of Kenya. He was disowned by members who came from this region in parliament. Go and read the Hansard. But he went on and kept on saying Uhuru na Kenyatta until eventually Kenyatta was released. Kenyatta was released to Jaramogi. Jaramogi who took Kenyatta to Gatundu, his home. He was released to Jaramogi's hand. Chukua hiyo Kenyatta yako. Uende nayo. And Jaramogi and Kenyatta were one thing, on independence. They only disagreed ideologically, not ethnically. Not because Jaramogi was a Luo or Kenyatta was a Kikuyu, no.
And that is normal generally in politics. But then me, I've worked with members of this community for a long time. How we started with Kenneth Matiba, Kenya Football League, and organized soccer in this country, that Kenya became number one in the whole of this region. Kenneth Matiba. And when Kenneth Matiba was in trouble with Charles Rubia, he came to me and said, "There's a problem here. These people want to arrest us. Only Jaramogi can save us. Arrange for us to meet Jaramogi." And arranged a meeting with Jaramogi, Matiba, and Rubia. And we talked there about how we can fight to change Section 2A and bring back multipartyism. And that's when we met after that meeting, we organized a Kamkunji. Matiba, Rubia, and yours truly were arrested and detained together. Where Rubia ended up being very sick, Matiba got a stroke, and so on and so forth. But we had worked together. We came out back here, we started a Ford Kenya, Ford. Later on they came and split it into Ford Kenya and Ford Asili. But we had worked together with those people. Fast forward again, when opposition was divided in 1992 and lost elections, the Nyayo's 34% against opposition's 66%. 97, we were not able to unite. We were defeated. 2002, when opposition was divided again, I said, "Kibaki tosha," and campaigned for Kibaki when he was injured until he became president. Did I not know that Kibaki was a Kikuyu? Did I not know that Kibaki was a Kikuyu? I knew. That's what therefore the idea saying that Raila is an enemy of Kikuyus, I don't know where it comes from. We only disagreed with Kibaki when people around him decided not to implement the constitution that we had agreed on, the basis of. So people talking about ethnicity are talking cheap politics, which really have no roots here. But today we are all escorting our brother. But I want us to be united as a people. Kenya is much more important than any one of us. If Kenya burns, we'll have no country. You've seen around us, Somalia, from 1991 up to today, is in turmoil. Look at South Sudan. Look at DRC. Look at Ethiopia. And some other countries around us here. It is better to have peace that we're having here and push and go and have a peaceful election than to have turmoil in this country. Because if it erupts, you don't know the end. That is the message that I want to convey here. And finally, I want to say that Parliament must not try to change the constitution because of narrow ends. The constitution that we brought here brought devolution. Devolution need to be defended. The people, today there's a gazette notice. They are saying that they want to amend the constitution in order to legalize this CDF, national government. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Let the national government let go of resources to the counties as provided for the constitution. Health is devolved, provide the funds down there. Roads also, it is devolved. You don't need KURA and KeRRA. Have only KeNHA for the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build the market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You'll be talking about 35 to 40% devolved funds.
Then you can blame the governors if they're not working. But you cannot blame Governor Sakaja for roads in Nairobi which are not under his jurisdiction. Most of the roads in Nairobi are not county government roads. They are all KURA and KeRRA roads. What is KeRRA doing in outside Nairobi, as a city, the capital of the country? So let devolution work in the honor of Dr. Ngaru. I want to end by saying, may the Lord rest his soul in eternal peace. Thank you very much.